Just say something before the Lord. Just surrender your life to Jesus today. You can open your heart to Jesus. Just open your heart to Jesus and say that your heart is open to the Lord. Moyo wetu uko wazi Bwana Yesu. Kuja utumiliki siku ya leo. Kuja utumiliki siku ya leo. Tunafungua mioyo yetu Bwana Yesu, ili upate nafasi, ili upate nafasi katika mioyo yetu Baba yangu. Manake bila wewe hatuwezi Yesu. Ndiposa tunasema mioyo wetu wazi Baba, kuja utamalaki siku ya leo. Father, we welcome you today. My Lord, I welcome you at this place, my Father. May you take full charge, Lord. Father, may you take full charge in our hearts, my Father. My Lord, may you arrest our hearts. Baba yangu, tunafungua mioyo yetu mbele zako. Hatustahili Yesu. We are the worst of the worst, my Father. We need you, Lord, at this juncture. We need you to take full charge, Father Lord. We open our hearts. We welcome you, my Redeemer. We welcome you in our hearts, my Father. Father, I welcome you today. Father, I welcome you today, my Father. I welcome you today, my Lord. I welcome you at this church, Lord. Baba yangu, mioyo yetu iko wazi. Nena tu jambo mbele zake Yesu, ukisema mioyo yako iko wazi mbele zake, ili apate kukukumbuka siku ya leo. Pengine wewe ni mtenda dhambi. Baba, mioyo yetu iko wazi, mioyo yetu iko wazi mbele zako Yesu. Kuja uchukue usukani mahali hapa Baba yangu. Tawala mioyo yetu Baba, tawala familia zetu Yesu, tawala kazi zetu Baba yangu, tawala wokovu wetu Baba yangu. Mimi kama kijana, my Father, I need you, Lord. My Lord, I need you, my Father. May you arrest my heart, my Lord. May you arrest our hearts, my Father, that we may serve you in truth, my Lord. Yes, Jesus. Bwana, Bwana, moyo wangu, moyo wangu, wangu, moyo wangu, moyo wangu, wangu, niko hapa, niko hapa, Bwana, uniguze moyo wangu, Bwana, moyo wangu, moyo wangu, wangu, moyo wangu. Inua tu mikono yako kwa Yesu siku ya leo. Just lift your hands to the Lord today. Just lift your burdens to the Lord. Inua mizigo yako kwa Yesu. Pengine unakosa hata chakula nyumbani. Leta mizigo yako kwa Yesu siku ya leo ili apate kukusaidia. Fungua tu moyo wako na kinywa chako, umwite Yesu maishani mwako. Father, we need you today. Wangu Bwana, moyo wangu, moyo wangu, wangu, moyo wangu, Siku ya leo Yesu Bwana, ili mimi mbele zako najisalimisha, mbele zako najisalimisha siku ya leo Yesu Bwana, Yesu Bwana, najisalimisha Bwana, nanyenyekea siku ya leo Yesu, mimi ili mimi Baba ninanyenyekea mbele zako, nanyenyekea, nivunje vunje, nirekebishe, niwe mkamilifu mbele zako. Mahitaji yangu nakuletea, ili wewe unisaidie, nivunje vunje, nirekebishe, niwe mkamilifu mbele zako. E Baba, Baba, najisalimisha. Yes. Father, we need you today. Baba yangu nakuhitaji leo. Baba yangu nakuhitaji leo. Baba yangu, chukua usukani hapa siku ya leo. My Father, may you arrest our hearts. My Father, we need you at this place today, my Lord. We have burdens, my Father. We have burdens, my Lord. My Lord, may you take full charge in our hearts, that we may serve you in truth, my Lord. Baba yangu, tunanyenyekea siku ya leo, tukikuita mahali hapa, tunakuita mahali hapa siku ya leo Yesu. Bwana Yesu, kuja uchukue usukani mahali hapa. Tunakukaribisha hapa siku ya leo. Father, we welcome you today here. May you take full charge, Lord. Father, may you take full charge in our hearts, Lord. Tunanyenyekea mbele zako Yesu, manake sisi kama binadamu hatuwezi. By the power of the blood, by the power of the blood, my Lord, you died on the cross for our sins. Yet we crucify you again, my Lord. And that is why today we humble ourselves, Lord, that you may take full charge, Lord, in our hearts, my Father. Father, Lord, we welcome you today at this place, my Father. Ita tu damu ya Yesu katika maisha yako. Ita tu damu ya Yesu katika maisha yako. Ita tu damu ya Yesu katika maisha yako. Manake pasipo damu ya Yesu binadamu hatuwezi. The Bible says in the book of Mark 10:27 that without God we are nothing. Without God we are nothing. Without we are nothing. Without God we are nothing, blessed people. Without God we are nothing, blessed people. Ita tu damu ya Yesu katika maisha yako ili ipate kukukomboa, ipate kusaidia familia yako, ipate kusaidia wokovu yako, ipate kusaidia kazi yako. Ita tu damu ya Yesu katika maisha yako. Damu ya Yesu inaweza. Binadamu atakudanganya. Men will fail you. Men will fail you. Men will fail you. Men will fail you. They will deceive you. They will lie to you. They will lie to you. Father, we need you today. Father, we need you today. Father, may you take full charge, Lord. Baba, tuvunje siku ya leo. Vunja mioyo yetu Baba. Ondoa kiburi maishani mwetu. Ondoa uongo maishani mwetu. Baba, tunakuhitaji siku ya leo, manake bila wewe hatuwezi. Ita tu damu ya Yesu katika maisha yako ili ipate kukukomboa. Pengine uko kwa dhambi, pengine unamwabudu na dhambi, dhambi ya ngono maishani mwako. Wewe kama kijana, dhambi ya ngono maishani mwako, dhambi ya kutamani wasichana na wanaume, dhambi ya uongo, dhambi ya kiburi maishani mwako. Wewe kama kuhani, Kondoo vibaya, dhambi ya masengenyo, masengenyo mioyoni mwetu Baba, tunaleta mbele zako siku ya leo ili upate kutuvunja siku ya leo. My Father, today we need you, my Lord. Father, we need you today, my Father. Father, may you take full charge, Lord. Father, may you take full charge, Lord, in our hearts, my Father. Father, we need you today, my Lord. Father, we need you, my Father. We need you, my Lord. May you arrest our hearts, my Father. Arrest our hearts, my Lord. Tunanyenyekea mbele zako sisi kama waabuduo wako Baba. Baba, chukua usukani mahali hapa. Chukua usukani mahali hapa Baba yangu. Wengine wetu tumekuabudu kwa dhambi Baba. Siku ya leo Yesu tunatubu Baba. Inua tu kinywa chako mbele za Yesu. Inua tu kinywa chako mbele za Yesu. Usinyamaze. Pengine huna hata kodi ya nyumba. Some of us lack rent. The Bible says that the Lord can do it. Ita tu damu ya Yesu maishani mwako. Baba, tunanyenyekea leo Baba. Tunanyenyekea leo siku ya leo Baba yangu. Baba, chukua usukani maishani mwetu. Father, we need you, Lord. Oh Lord, we need you. Father, we need you to mold us. We are just a piece of clay. I'm just a piece of clay, my Father. I need you to mold me, my Father. Remove pride from my heart. Ita tu damu ya Yesu. Father, we welcome you today. We welcome you today, Holy Spirit. Tunakukaribisha hapa Roho Mtakatifu. Chukua usukani Baba. Tusikuabudu tukielekea jehanamu Baba. Tusikuabudu tukielekea jehanamu. Wengine wetu tumedharau hata wazazi. Tumedharau wazazi. Father, we need you today. Father, we need you today. Father, I welcome you today at this place, my Father. Father, may you take full charge, Lord. Father, may you take full charge, Lord, in our hearts. Father, we need you, my Lord. As a worshiper, I need you, my Father. My Lord, I need you, my Father. Mimi ni msherati sana. Nimesengenya sana. Nimetamaniana sana. My Lord, today I need you, my Lord. May you remove poverty, my Father. Ninateseka Yesu. Father, I need you, Lord. Bwana, ili mimi mbele zako najisalimisha. Bwana, nanyenyekea. Inua tu mikono yako kwa Yesu siku ya leo. Inua tu mikono yako. Just surrender your life to Jesus. Surrender your life to Jesus today. Father, we need you. Mbele zako nanyenyekea. Mbele zako najisalimisha. Mungu wangu Bwana, ili mimi mbele zako najisalimisha. Bwana, najisalimisha siku ya leo Bwana, ili mimi mbele zako nanyenyekea. Nanyenyekea
Wherever you are,
Popote ulipo,
just lift up your hands
inua tu mikono yako juu,
and speak to Jesus.
kisha uzungumze na Yesu
With very, very few powerful and wonderful names.
kwa majina ya ajabu yenye nguvu sana,
Very wonderful names, even the worshippers.
majina ya ajabu sana ikihusisha waabuduo.
Praise him with wonderful names.
Msifu kwa majina ya ajabu.
Praise him today.
Msifu leo,
Praise him now.
msifuni sasa, mfalme wa utukufu,
The King of Glory, Jesus of Nazareth,
Yesu wa Nazareti,
the one who has resurrected the dead.
yeye aliyewafufua wafu
When the world lose hope,
wakati dunia imepoteza tumaini,
when Martha lost hope,
wakati Martha alipoteza tumaini,
he brought back hope.
alirejesha tumaini.
He told Martha,
Alimwambia Martha,
your brother will come back alive again.
nduguyo atarudi kuwa hai tena.
He is the King of Glory,
Yeye ndiye mfalme wa utukufu, kipenzi cha mbinguni,
the darling of heaven, Jesus Christ of Nazareth,
Yesu Kristo wa Nazareti,
the everlasting one,
yule aishiye milele,
the one that was created long, long time ago,
yeye aliyeumbwa kitambo sana,
the Son of the everlasting God,
mwana wa Mungu aishiye milele, Yesu wa Nazareti,
Jesus of Nazareth, the teacher to our hearts,
mwalimu wa mioyo yetu,
the comforter to our soul,
mfariji wa nafsi zetu,
the defender to our lives.
mtetezi wa maisha yetu.
Oh, Jesus of Nazareth,
Yesu wa Nazareti, kupitia damu yako sasa tuko hai.
through your blood, we are now alive. Through your blood, we have hope.
Kupitia damu yako tunalo tumaini.
Through your blood, we've been resurrected.
Kupitia damu yako tumefufuliwa.
Through your blood, we've been delivered.
Kupitia damu yako tumekombolewa.
Through your blood, the cripples are walking.
Kupitia damu yako viwete wanatembea.
Father, who is like you, Jesus?
Baba, ni nani kama wewe Yesu?
Who is like you?
Ni nani kama wewe?
Let your heart praise the Lord.
Wacha moyo wako umsifu Bwana.
Everybody in this house,
Kila mtu katika hii nyumba,
every person in this house,
kila mtu katika nyumba hii, wacha kinywa chako kimwabudu Bwana.
let your mouth praise the Lord. Who knows of tomorrow?
Nani ajuaye kesho?
Who knows of an hour after this?
Nani ajuaye lisali lijalo?
Allow your tongue to praise the Lord.
Ruhusu ulimi wako msifu Bwana.
Allow your tongue to praise the Lord.
Ruhusu ulimi wako msifu Bwana, mfalme wa wafalme.
The King of Kings is looking for that person that will praise him.
Naye anatafuta yule ambaye atamsifu.
He's saying, where is that person that will praise me today?
Anasema, yuko wapi yeye atakayenisifu leo?
Praise him from your heart.
Umsifu kutoka manyumba yenu.
Praise him from your household.
Umsifu kutoka nyumba yenu.
Praise him from your life.
Msifuni kutoka maisha yenu.
Let your tongue praise him.
Wacha kinywa chako kimsifu.
Let your mind praise him.
Wacha ulimi wako umsifu.
Let your eye praise him.
Wacha macho yako yamsifu.
Today, praise Jesus.
Leo hii msifu Yesu.
Everybody's praising Jesus,
Kila mmoja anamsifu Yesu,
the darling of heaven,
kipenzi cha mbinguni,
the defender of our hopes.
mtetezi wa imani yetu.
Oh, when things are bad,
Oh, mambo yanapoenda mrama, mambo yanapokuwa mabaya, anatengeneza njia, anatengeneza njia.
when things are bad, he makes a way. He makes a way. When things are bad, when people rejected us, he accepted us.
Wakati mambo ni mabaya, wakati watu walitukataa, alitukubali.
When we were smelling, he washed us.
Tulipokuwa tukinuka uvundo, alituosha.
Jesus of Nazareth, the darling of heaven, the chief cornerstone, the chief cornerstone, the defender of faith, the defender of faith.
Yesu wa Nazareti, kipenzi cha mbinguni, yule jiwe imara, mwamba imara, mtetezi wa imani, mtetezi wa imani.
Let your heart worship him.
Wacha moyo wako msifu.
Moyo wangu, moyo wangu, msifu Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu msifu Bwana.
Moyo wangu msifu Yesu.
Moyo wangu msifu Yesu.
Kupitia damu.
We are victorious through the blood.
Sisi ni washindi kupitia damu.
Through the blood.
Kupitia damu.
Through his cry.
Kupitia kulia kwake.
Oh, we have hope.
Oh, tunalo tumaini.
We have hope.
Tunalo tumaini.
Overseer Joseph.
Mwangalizi Joseph.
Alipolia Eloi, Eloi, Baba, damu ilitiririka. We love you, Jesus.
Twakupenda Yesu.
We love you, Jesus.
Twakupenda Yesu.
Jesus, I love you.
Yesu nakupenda.
Jesus, I love you.
Yesu nakupenda.
I love you, my friend, my teacher, the darling of my heart.
Nakupenda rafiki wangu, mwalimu wangu, kipenzi cha moyo wangu.
I love you, Jesus.
Nakupenda Yesu.
I love you.
Nakupenda.
Today I declare I love you, Jesus.
Leo natangaza nakupenda Yesu.
Tiririka alipolia Eloi Eloi,
I love you, Jesus.
Nakupenda Yesu.
I love you.
alipolia Eloi Eloi, damu ilitiririka. Aliposema Baba wasamehe, damu
I love you.
alipodungwa mkuki Yesu, damu ilitiririka.
I love you.
Alipodungwa mkuki Yesu, damu ilitiririka.
I love you, Jesus.
Alipodungwa mkuki Yesu, damu ilitiririka.
I love you. I love you, Jesus.
Alipoteswa Goligotha, damu ilitiririka.
Walikutesa Yesu.
Alipoteswa Goligotha, damu ilitiririka. Alipodungwa mkuki Yesu, damu ilitiririka.
Ng'ang'ana.
The purpose of the blood is to set you free.
Kusudi la damu ni kukuweka huru.
It was to set me free.
If you've not been set,
Ikiwa bado hujaachiliwa huru,
lift up your hands.
inua mikono yako juu.
He is going to set you free.
Atakuweka huru leo.
Blood of Jesus on the cross, me free. It was to set me free. It was to save my life. The blood of Jesus on the cross. It was to set me free. It was to save my life. It was to deliver me, Lord. The blood of Jesus on the cross. It was to set me free. The blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. On the cross. It was to save my life.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus. It was to set me free. On the cross, free. Damu ya Yesu msalabani imeniweka huru. Damu ya Yesu Goligotha imeniweka huru. Damu ya Yesu alipomwaga damu, hiyo damu yenye nguvu zote imeniweka. Alipopigwa imeniweka huru,
Just lift the blood.
Mikono ikiinuliwa juu.
imeniweka. Damu yako Yesu imeniweka, imeniokoa hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya thamani, hiyo damu imeniweka, imeondoa laana, hiyo damu imeniokoa, hiyo damu imeniweka, imeondoa dhambi zangu, imeniweka. Damu ya Yesu imeniweka.
I allow you to touch me.
I allow you to touch
Through that blood.
and I'll never be the same again.
If there is something in me, Jesus,
Ikiwa kuna kitu ndani mwangu Yesu
I allow you to touch me,
that has not been set free,
ambacho hakijawekwa huru,
and I'll never be the same again.
set me free now.
niweke huru sasa.
I allow you to
Touch me today.
Niguze leo.
touch me, and I'll
Many things are in my life.
Mambo mengi yamo maishani mwangu.
never same again.
I need to be freed, Jesus.
Nahitaji kuwa huru Yesu.
I allow
If you touch me today,
Ikiwa utaniguza leo,
my life is going to change.
Maisha yangu yatabadilika.
My sinful life is going to change.
Maisha yangu yenye dhambi yatabadilika.